Jambo wapendwa, tunashukuru Mungu sababu yeye ndio muweza yote. Kuishi kwetu, kupumua kwetu ni uwezo wake. Jina la Mungu wetu lipewe sifa. Kwenye chano yangu Christian TV namba 1, nimependa siku ya leo niwafikishie fundisho ambayo ni fundisho ambayo labda kama haitakusaidia lakini itasaidia mtoto wako, itasaidia ndugu yako. Ndio maana ifuate vizuri. Nitaweza kufundisha sababu saba ambazo zinasababisha mwanamke kutochukua mimba ubie kutozaa. Sababu saba ambazo zinasababisha mwanamke kutochukua mimba ama kutozaa. Waweza kumehangaika muda mrefu ukitafuta uzae, na kumbe una katika sababu hizi saba una moja ama una mbili. Kwa hiyo usitegemee kuzaa kwa sababu kabla haujajua shida yako na kuitatua hawezi kuzaa. So katika hizo njia saba ambazo niliweza kuandaa, ambazo mwanamke akiwa na hizi saba ama mbili ama tatu ndani ya hizi saba hawezi kuzaa, muzisikilize vizuri kusudi kesho usihangaike, pesa zako zisiende bure kwa kutokujua. Sababu ya kwanza ambayo inaweza kuzuia mwanamke kutozaa ni wakati ametia depo ama kinga ya kuzuia kuzaa. Uko msichana haujaolewa, lakini unapenda michipuko. Kwa ajili ya hiyo inasababisha utie depo, yani vidonge ubye shindano za kuzuia kuzaa. Baadaye sasa unapo tamani kuzaa sasa mimba, sasa umeolewa, umekuwa na starehe, mume anataka muzae, hautachukua mimba. Hiyo ni shida ambayo ninaizungumzia ya kwanza. Ulisema acha nijizuize, ama uko mama umezaa, bado unasema acha niweke depo nijichunge nisizae kwanza muda wa miaka 2 ama 3, njoo nitataka nizae. Nakwambia wakati unapotele depo muda mrefu, watu wengi anaitoshaka na hata zaa, na inamuletea konsekansi ama shida zingine nyingi zaidi. Hiyo ni sababu ya kwanza, ninamaliza. Sababu ya pili ni ya msichana ubie mwanamke ubie sijue tu msichana ambaye amezoelea sana kutoa mimba. Umetoa mimba muda mrefu, acha nikwambie, kuna wakati ambapo utakusudia sasa useme acha nizae, acha nijikinge nipate mtoto, lakini haitawezekana. Basi sababu ya tatu ambayo inaweza kusababisha mwanamke pia asizae ni wakati wanapomaliza kitendo cha ndoa, baadaye hapo hapo mwanamke anasimama kabla ya dakika 5 zienee. Hapo kwa wanandoa, hapo mnanielewa mengi zaidi. Nikusema unapomaliza kitendo cha ndoa unapasha kusubiri, mwanamke anapasha kusubiri na analala dakika ingalau 5. Hapo ni vizuri zaidi, sababu kuna wakati mwingine anapoamka na hapo hapo mbegu zinafanya nini? Zinatoka, na hiyo inakuwa sababu ya kuzuia mwanamke asipate ujauzito. Alafu sababu yingine ya ine ni kitu ambacho tunaita maradhi, magonjwa. Unaweza kuwa na shida ya infection, unaweza kuwa na shida ya kiste, miome, yani magonjwa. Unaweza kuwa na shida ya mwanamimba bjefumbi, yani ni magonjwa ambao munasikia wanawake wanazoa kugonjwa mainfection na mambo mengine. Hiyo nayo Ni njia moja ambayo inaweza kusababisha na hautachukua mimba, hautazaa. Basi tukielekea njia ya tano ni kwamba unaweza kutozaa pia kwa kutokumheshimu Mungu. Tunakutana ya kwamba mtoto ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kutokumheshimu Mungu, kutoshika shurti zake na maagizo yake, pia inaweza kuletea kutozaa. Watu wengi watajiuliza, kwa nini watu ambao hawaabudu, hawaendi kanisani, wachawi, wazinzi, wanazaa? Acha nikwambie kitu cha kwanza ni kwamba Mungu ni mwema kwa wazuri na kwa wabaya, ila wabaya amewawekea wakati wa kufanya nini? Kutubu. Kwa hiyo unaweza kuwa hauzae kwa sababu ni pigo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na tukizungumzia ingine ni kwamba ya sita ni kwamba unaweza kuwa na kutokujua wakati wa kuzaa ama wakati wa kubeba mimba, yaani kutojua muda maafaka ambayo ama muda maalum ambao unaweza kuchukua mimba. Hiyo nayo inaweza kuwa sababu ambayo inaweza kuzuia mwanamke asizae. Na nikirudia juu kidogo kwa ajili ya hiyo ya magonjwa, mwanamke anaweza pia kuwa na shida ya homoni zake ziko chini, hazina pia uwezo, pia hiyo shida nayo inaweza sababisha tu asizae. Hapo ni katika shida ya nini? Ya magonjwa. Na hapa nimezungumzia kwamba mwanamke hajue muda wake ambao anaweza kubeba mimba. Kuna wanawake wengi ambao hajui hii wakati naweza kubeba mimba, hii wakati siwezi kuchukua ujauzito, yaani hajielewi. Huyo inabidi masomo na kumfundisha ili aweze kuelewa. Na hapo hautaendea wasichana wadogo. Biblia inatuambia kwamba wamama wakubwa ama wazee wa wamama wanapaswa kufundisha wasichana kwa njia hiyo ili kuwaelekeza wapate maarifa zaidi. Na njia basi ya saba ambayo inaweza sababisha mwanamke asichukue mimba, hapo niko naenda kwa haraka ili niweze kukamilisha. Njia ya saba ni mtu mwenye ni kuoa yule ambaye ni ndugu yako wa karibu, ni kuoa yule ambaye ni ndugu yako wa karibu. Hii nayo inaweza kuwa ndani njia saba ambazo zinaweza kusababisha unafanya nini na hauweze kupata mimba. Nitazungumzia pia nikisoma kwanza kwa hii kipengele, nitasoma andiko moja katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura zake 23 mstari wake ni wa 21. Neno la Bwana linasema hivi: na alaaniwe alalaye na munyama wa aina yoyote, na watu wote waseme amina. Mtu anayelala na munyama huyu alainiwe. 22, na alainiwe alalaye na umbu lake, binti ya babaye au binti ya mamaye, na watu wote waseme amina. Yaani alainiwe mtu ambaye analala na dada yake, dada yake huu mtu inasemeka alainiwe. 23, na alainiwe alalaye na mkwewe, mamaye mkewe, na watu wote waseme amina. Yaani ni kusema mwanaume anapooa hapashe kukutanana na mama yake mkwe. Huo mtu akikutanana na mama yake mkwe inasemeka alainiwe. Nashuka chini, na alainiwe amupigaye mwenzake kwa siri, na watu wote wasemao amina. Hii tabia wanawake huwa wanakuwa na hii shida, anapokuwa akipigana na mume wake, anapigana na mtu wa jinsia isiyokuwa yake, anavizia apige kujinsia. Mume naye ni vile, Huyo mtu anasema alainiwe. Ikiwa umefanya hivi uko mulainiwa, inabidi watumishi wa Mungu wakuombee nuombe msamaha kwa Mungu. Yaani wanasema na alainiwe amupigaye mwenzake kwa siri, na watu wote waseme amina. Na alainiwe atwaaye ujira wa kumuua asiye makosa, na watu wote waseme amina. Pia wanasema alainiwe kwa mtu mwenye anatwalaka rushwa ili makusudi afanye nini? Amuuishe mwenzake mwenye kuwa hana shida. Hiyo ni Biblia inasema. Sikutaka niingie Mwalawi ambapo mtakuya kujisomea ninyi wenyewe. Mutatumikisha kitabu cha Walawi sura 18 mstari wake wa kwanza unashuka mpaka mwisho. Utaangalia wale wa ndugu wote wa karibu inakatazwa kuwaoa. Niwaambia kwamba wakati wa zamani ambapo watu walikuwa ngali wawili, watatu, wanne, watano, hiyo wakati mambo hiyo ilikuwa inakubaliwa, lakini dunia ilipokuwa imejaa na watu wengi, basi hiyo sheria ikatoka, ukafanya hivyo uko mulainiwa. Kwa hiyo sasa, watu wengi mnaweza kuniuliza kwa nini kuna wale ambao tunawajua walioana wakiwa kaka na dada, wakiwa wandugu wa karibu kweli kweli, lakini wakizaa. Kisaikolojia inasema hivi inasemeka hivi, acha nitasema hapa kidogo. Hayo ni marufuku ni marufuku kabisa, hata na kwa nchi ni marufuku, ila nitazungumzia kuhusu hiki. Maandiko ilisema ya kwamba hairuhusiwe watu waoane wakiwa wa karibu katika familia, ni ili kudumisha usafi wa kimaandiko na kijamii, kuzuia ndoa za kienyeji ambazo zilikuwa zikifanywa na baadhi ya tamaduni nyingine, tofautisha Waisraeli na mataifa mengine. Waisraeli wa Misri kule walikuwa wanavifanya wakati wako natoka Misri, Mungu akawambia mujilinde vyenye muliona kule Misri, mukipagani, muwatu ambao hamjui Mungu, nini taifa langu msivifanye. Yaani hii mambo inaelekea taifa la nani? La Mungu. Ndio inasema ya kwamba Mungu alitaka hawa Waisraeli wawe taifa tofauti na zingine taifa. Hapa chini wanasema hata hivyo, sayansi ya kisasa inaonyesha kuwa ndoa za karibu za kifamilia, ndoa za wandugu kabisa zinaweza kuongeza hatari ya matatizo ya kiafya kwa watoto ikiwemo kuzaliwa na kasoro za urithi, yaani kama kuko magonjwa ya heredite juu mulikuwa ba familia moja mukawana, hiyo magonjwa mara moja munaipata. Kuongezeka kwa hatari ya magonjwa fulani ya kijenetiki, yaani kuna magonjwa ambayo inaweza ongezeka kwa ajili ya hiyo shida, kwa sababu watu walioana wakiwa ni wa familia moja. Kupunguza pia kiwango cha uzazi, ingawa siyo kutokuzaa kabisa, lakini hawawezi kuzaa wengi, watoto wengi. Kwa hiyo ingawa Biblia haiseme waziwazi hatari zote, lakini marufuku hayo yalikuwa na faida za kijamii na kiafya ambazo zimekuja kueleweka zaidi kisayansi baadaye. Yaani kisayansi banazungumzia sirtu sana hatari na magonjwa zenye mtu anaweza pata wakati iko naoa ndugu yake wa karibu. Kwa hiyo hizi ni dalili saba ambazo zinaweza kuzuia mtu asifanye nini, asizae. Hebu nikuulize, katika dalili hizi saba umejikuta wewe kuwa na dalili ngapi? Na hapo utatuambia kwenye commentaire.
Ni shida gani unayo katika hizi dalili saba, ili tujue namna gani tunaweza kukuelekeza kusudi upate kuzaa na Mungu akubariki. Kwa hiyo basi ninamalizia hapa. Mwenye kuwa na shida anaweza kusema ndani ya commentaire ama unaniita kwa namba zangu ili niweze kukuelekeza. Asante sana, kila laheri.